ESMA Platnumz ameweza kupeleka maua ambayo yaliyomfanya bibie Zuchu aweze kujihisi mwenye amani na furaha katika maisha yake, na wengi wao wakasema ya kwamba sasa hivi Esma anatambua sana amani ya bibie Zuchu, na tunaamini kwenye hili atakuwa amejifunza vitu vikubwa sana katika maisha yake, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo amekuwa akimsimanga sana bibie Zuchu. Hivyo tunajua ya kwamba hiki kilichoweza kutokea itakuwa kama funzo kati yao wao wenyewe, kwa sababu tuliweza kuona msimamo wa Zuchu ni kuweza kuondoka katika familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, na leo hii ameweza kufanikisha hivyo. Sasa sijui watalichukuliaje hili, sijui kuna kitu gani ambacho atakachoweza kukifanya mpaka bibi Zuchu ataweza kukubaliana na kile ambacho kilichoweza kutokea sasa. Lakini Esma kwa upande wake ameweza kuchukua nafasi hii ya kuweza kumfurahisha bibi Zuchu na kumfanya ajihisi mwenye amani na furaha katika maisha yake. Anamwambia ya kwamba anajua kuna changamoto nyingi ambazo amekuwa akipitia sana katika mahusiano yake yeye pamoja na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hivyo achukulie kama ni moja kati ya mipango ya Mwenyezi Mungu, na kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea katika maisha. Yeye kama yeye aliamua kuweza kujitoa mwanga na kuwafanya watu wengine waweze kuamini kwenye kile ambacho kinachoendelea sasa hivi, na tumeweza kuona baadhi ya watu wengi waliweza kufunguka na kusema kiukweli kuna vingi ambavyo vimeweza kutokea. Hivyo kwenye hiki kinachoendelea sasa, Mungu mwenyewe ndiye ambaye atakayeweza kuamua ni kitu gani ni sahihi na kitu gani ambacho sio sahihi. Kwa upande wangu nimeshachoshwa na hizi lawama ambazo zipo, na nitapambana kuweza kutafuta ukweli ambapo ulikoweza kujificha, ili mradi kila kitu kiweze kwenda kuwa sawa. Bwana, mambo ndo kama hivi ambavyo unavyozidi kuona, mambo yanazidi kuwa mengi juu ya hiki ambacho kinachoendelea. Mimi ni kusii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.